Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usahau ku like, ku comment, share and subscribe. And hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Guys, siku zote huwa nawaambia fear women. Fear women wo. Iko hivi. Kuna huyu mwanadada mwenye alikuwa amemaliza contract yake vizuri eh? But akaongezea miezi ya kuhesabu na akaelewana na bosi wake kwamba nitarudi, lakini moyoni mwake alijua hatorudi. Unajua hawa watu siku zote wanasema ukija ukijua hii familia ni nzuri, basi wapatie tu kweli wao, mimi sitarudi. Lakini ukiona ni pamba na moto, sema nitarudi, huko mbele mbele ndo utachanganya na yako. Lakini katika ile familia hakukuwa yeye tu Mkenya peke yake, walikuwa Wakenya. Huyu mama anatokea kwa sijui Kadenge wa Dungicha, sehemu ya Ganze. Ganze iko area ya Kenya, Kilifi huko Bamba Bamba huko. Kadenge wa Dungicha. Sijawahi kufika but iko area ya hiyo. Kwa hivyo anyone mwenye atakuwa anamjua. Sasa huyu mwanadada kwa vile alikuwa na Wakenya wenzake, si ni vile mi nafanya kwa mtoto wa shosho, huyu anafanya kwa shosho, yule anafanya kwa yule, kwa mtoto yule, but sote ni Wakenya. Akaambia mwenzake kwamba unaona, mimi naenda lakini sitarudi. Ndio maana huwa anawaambia kwamba fear women. Wanawake ni wanawake tu. Sijajua sisi wa Kenya moshene na perere nyingi huwa zinatulipa ama huwa zinatufaidishana nini? Sijajua midomo mingi huwa inatusaidia na nini? Kwa sababu wakati mwenzako amekupatia siri na amekwambia hii ni secret, usiaiambia mtu yoyote, unaenda unaropokwa, ndo inakuwaje sasa wakati mwenzako ametiliwa, amekufa kama hivi, now she's happy, maybe hiyo place yenye yuko ako na raha, amefurahia. Guys, tunapaswa tubadilishe hizi tabia. Wakenya hatupendani. Hii ni kitu yenye nimeona, Wakenya hatupendani. Wakenya especially wanawake hatupendani. Sijajua shida zetu huwa ni nini. Sijajua huwa shida yetu ni nini. Sijaelewa hata ni kitu gani huwa inatusumbua. Kwani mwenzako akwambie kitu kama kile na unyamaze, utabambuka wapi? He? Yaani wewe ukichukua umbea ukienda ukimpatia yule bosi, atakuongeza mshahara, mshahara wa yule utalipwa wewe ukuene unalipwa 3,500. Huu ni ujinga bwana. Huu ni upumbavu wa hali ya juu. Ni ujinga na upumbavu wa hali ya juu. Sasa huyu mwanadada wakati alipoambia mwenzake, yes, alijua ni siri, sitawahi sikia. We wacha. Siku hiyo mwanadada akaachwa ndani ya nyumba. Ndio maana huwa anawaambia siku zote, unaona hata kama unatukana kikwenu, Tukana vizuri. Kwa sababu jue kabisa, kwa hiyo nyumba kukiwa na wasichana ama kwa hiyo familia kukiwa na Wakenya, bosi wako atapigiwa translator. Bosi wako atapigiwa translator. Wo, Wakenya ni Wakenya, hatupendani. Sijajua shida yetu huwa ni nini, ni nini, ni nini, lakini hatupendani. Ukiwa unatukana kikwenu, ile unaambia mtu lione hili kichwa ka mbuzi, kichwa ka ng'ombe, be careful. Kukiwa kuna Mkenya kwa hiyo nyumba atapiga translate kwa hiyo bosi wako, kitakuramba. Be careful, chunga, angalia mdomo wako vizuri kwa sababu don't believe any lady from Kenya. I beg, I beg it times three. Sasa huyu mwanadada siku hiyo hakuenda na bosi wake, hakuenda na bosi wake. Bosi wake akaenda kule kwa yule mamake. Kufika kule, mfanyikazi wako ako wapi? Ah, pengine anajitayarisha. Alisema hata route. Likasema kwamba huyo mwenzake hatorudi. Kwa hivyo guys, huyu mwanadada ameweza kufariki. Maskini ya Mungu. Nasikia hata machozi yananitoka. Maskini ya Mungu. Ona venye amelala. Maskini.
Na kwani niseme huyu mwenye sasa mwenye ameambia huyu bosi kwamba msichana harudi, saa hii atakuwa na amani kweli? Atakuwa na amani kweli? Mimi siku zote huwa nasema tuache kuaminiana sana. Wacheni kuamini watu wengine. Unaambiwa kwamba huyu ulomdhaniaye siye. Siye. Kwa sababu huyu mwanadada alichukua trust yake yote, akaamini ule msichana. Akajua kwa sababu ni mtu wa kwetu hatoweza kunisema. Maskini ya Mungu. Finally amesema. Sasa tuseme tu kwa ufupi, amepata faida gani sahi? Mwenzake ndo huyo amelala hapo amekufa. Oh, Jesus. Tena naambiwa ako na watoto sita, ako na 6 kids. Ni nani mwenye atatake care au watoto wote sita? Na venye Ganze kuna kuanga na njaa, hiyo Ganze na Bamba yote ni njaa tupu. Ni nani mwenye, yani mwenyewe alikuja huku ili ahangaike asomeshe watoto wake, eh? Watoto wake wasikufe na njaa. Jesus. Ndo huyo hapo amekuwa maiti, amelala, ndo huyo. Ndo huyo. Kwa sababu ya kuamini mtu. Kwa sababu ya Jesus. Hata si ndio maana kuna comment section jana, hiyo comment niliangalia sana sana. Sana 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 tena sana. Na hiyo comment imenifanya nimefikiria mara mingi. Juzi nilipokuwa naongelelea about huyu msichana kama amekufa na mbona hana povu, kuna mmoja alikuja akaniambia, Matilda, hawa watu huwa wako na silent poison. Very, it's true guys. Nimeamini mimi Riziki sasa nazitoa nguo zangu. Nimeamini. Hawa binadamu sio, I beg you. Hawa binadamu sio wo. Maskini ya Mungu. Ni waganze huyu mwanadada guys. Ni waganze. Ni waganze. Ni waganze. Na huyo madamu wake venye anaongea ni anaonekana innocent. Maana ni wallahi ladhimu wallahi kansama kansama kasama. Na kwani wametumia sumu gani kumaliza huyu msichana? Kwani sasa imekuwa ukiwa hautaki kurudi ni by fire urudi, by fire by force urudi. Ndipo sasa tuende motoni kwa sababu ya kusema uongo. Ah, narudi. Inti shatir ya madamu, inti 100% كويس. أنا بدي أروح كينيا واحد شهر بس أطبع في واحد شهر، واحد الصبح أنا أرجعهم مرة ثانية عشان أنا خوف من قلبه. Kwa sababu ya kuogopa. Nikiongea ukweli nitauawa. Sasa msichana wenyewe amedanganya, finally ameuawa kwa lijitu tu aliloliamini. Likenya mwenzake Likenya.